Mpendwa mtazamaji wa chaneli yetu pendwa kabisa ya Gusa TV, tuko katika uwanja huu wa kanisa la TAG Amani Soweto na tunamalizia mkutano jioni hii ya leo, lakini hapa niko na mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa ni kesho tunamalizia.
Na kesho tunamaliza. Kesho. Ya, kesho tunamaliza.
Okay. Huyu ni MC ambaye amekuwa akiongoza mkutano huu. Sasa nimkaribishe kidogo asalimie, alafu atueleze machache na jina lake pia. Karibu sana.
Kile ambacho nataka niseme ni kwamba Mungu amefanya mambo makubwa toka tumeanza siku ile ya Jumatano mkutano wetu mahali hapa. Watu wengi wamefunguliwa, watu wengi wameponywa. Lakini nataka nikwambie, Mungu akifanya leo, kesho atafanya zaidi. So Bible inasema ya kwamba Mungu anatupeleka utukufu hadi utukufu. Maana yake kesho kwenye ibada ya kwanza, ibada ya pili, Mungu atakuwepo na Mungu atafanya mambo makubwa. Kwa hiyo niwaalike wewe ambaye unanitazama, nataka nikwambie kanisa la Amani iko nguvu ya Mungu. Na hapa inahubiriwa injili ya kweli itakuweka huru. Na unajua siku zote hapa tumekuwa tukihubiri injili ya kweli itakuweka huru.
Naam.
Watu wengi wanapata mafundisho huko ambayo hawasaidii, lakini kanisa hili yako mafundisho ya uzima. Kwa hiyo nikukaribishe sana siku ya kesho, Mungu atatenda mambo makubwa, miujiza mikubwa itatendeka kama ulivyokushuhudia kuanzia siku ya Jumatano.
Ndio.
Watu wamekuwa wakifunguliwa, na ninaamini siku ya kesho Mungu atawafungua watu wengi sana.
Sana kweli.
Kwa hiyo nikukaribishe rafiki yangu, njoo kesho na Mungu atatenda mambo makubwa.
Amen. Huyu ni mtumishi wa Mungu mahali hapa, lakini ni MC ambaye anaongoza vizuri mikutano mbalimbali ya Injili. Lakini tungependa kufahamu pia habari yako wewe, wewe jina lako na nini na kila kitu.
Basi niseme tu kwamba kwa wewe unayenitazama, mimi naitwa Mwinjilisti Mzava, lakini pia sio tu hivyo, pia mimi nafanya kazi ya Master of Ceremony. Kama una sherehe yako na nikaribishe, nitaongoza sherehe yako. Na mimi pia nafanya huduma ya uinjilisti na hubiri kwenye mikutano mbalimbali, kwenye radio pia vile vile. Na kama wewe ni msikilizaji mzuri wa radio ya Banana FM, nimekuwa nikihubiri kipindi cha Bado Lipo Tumaini. Kila siku ya Jumapili saa 2 kamili ninakuwa na kipindi pale Banana FM, na nimekuwa nikihubiri kwa muda mrefu na watu wengi wamekuwa wakifunguliwa. Kwa hiyo nikukaribishe sana wewe ambaye unanisikiliza na unayenitazama. Mimi naitwa Mwinjilisti Mzava wa kipindi cha Bado Lipo Tumaini.
Amina. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Mzava kwa ajili ya huduma ambayo unaifanya kubwa.
Nashukuru sana.
Lakini nimewahi kusikiliza na kushuhudia askofu wetu ambaye pia ni mchungaji kiongozi wa kanisa hili, Askofu Bukuku, akiwa pia anahubiri kwenye radio.
Yes.
Naona na wewe pia umeanza kufata nyendo zake.
Yeah, ule ni upako niliachilia.
Umeambukizwa upako.
Aliniachilia.
Basi mimi nikushukuru sana kwa ajili ya huduma yako nzuri, na Mungu aendelee kukubariki, na tuko pamoja na tutakufuatilia pia kwenye radio.
Asante sana. Nashukuru sana. Amina. Amina. Unaweza ukanifuatilia pia ukienda YouTube pale unaweza ukaona vitu vingi nimeweka pale. Ukienda YouTube wewe ingia andika jina Mwinjilisti Mzava. Lakini Facebook pia unaweza ukaandika Mwinjilisti Mzava, utaona huduma na mafundisho mbalimbali ambayo nimeweka pale, na ninaamini yatakubariki sana.
Amen.
Amen.
Mungu akubariki sana, endelea kufuatilia Gusa TV na Mungu awabariki sana.
Mungu awabariki sana. Neno litaendelea.
Amen.
Asante sana.
Amen. Asante sana.